Tunamshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho ameweza kutupa
We thank God for grace and favor to be in His presence here tonight.
siku ya leo. Si kwa ajili ya akili zetu na ujuzi wetu,
Today is not by our strength or our own knowledge,
ni kwa ajili ya neema ya Bwana.
but by the grace of God.
Wengi wametoweka, wengi wako hospitalini hawajitambui, na wengine wamekata tamaa kwa muda kama na huu, lakini mimi na wewe tumepata neema na kibali machoni kwa Bwana kuwepo hemani mwake.
Many are gone. Many are in the hospitals, they don't even know themselves. And some are hopeless at this time. But you and I have been given and favor in the eyes of the Lord to be in His presence tonight.
Hivyo tunayo kila sababu ya kumbariki Mungu wetu na kusema asante.
There we have every reason to praise Him and to tell Him thank you.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Basi tunaendelea na ratiba yetu.
We're continuing with our service.
Ni muda mzuri ambao tunakwenda kukaribisha wageni.
It's a good time to welcome any visitors.
Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuwa na sisi mahali hapa,
If it is your first time to be with us here, we would ask that you stand and tell us your name
tungekusihi usimame, jitambulishe jina lako na mahali ambako umetoka na yule ambaye amekualika, alafu kama kanisa tutakwenda kukukaribisha hemani mwa Bwana.
and where you're coming from and the person who invited you. And as a church, we will welcome you in the presence of
Basi wewe ambaye ni mgeni mahali hapa, tafadhali simama.
you who is a guest. Please stand.
Amen. Naona tunao wageni. Haleluya. Haleluya. Basi tutakwenda mmoja baada ya mwingine akijitaja jina lake na mahali ambapo ametoka. Karibu.
Our names are Sarah and Joey, and we're from here, and Albert invited us.
Amen.
Now Sarah na Joey wanatokea hapa na Pastor Albert ndo aliwa-invite. Amen.
Praise God, church.
Bwana Yesu asifiwe.
By names of Andrew Mhozi.
Anaitwa Andrew.
It's my first time to congregate with you.
Ni mara yake ya kwanza kuwa pamoja nasi.
Yeah, I'm glad I can see familiar faces around.
Anaona watu ambao anawajua
And I was invited by Pastor Albert.
na amealikwa na Pastor Albert.
Amen.
And I'm glad to be here. Thank you.
Na nashukuru kuwa hapa.
My name is Joseph Katongole,
Jina yake Joseph,
and I'm very glad to be here with you.
na nashukuru kuwa hapa pamoja na nyinyi.
I live in Colorado Springs,
Anaishi hapo Colorado Springs na anatokea Uganda.
and I come from Uganda. I was invited by Pastor Albert.
Na amealikwa na Pastor.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sifa na utukufu ni za Bwana.
Praise and glory be to the Lord.
Karibuni sana wageni wetu na Mungu awabariki.
Welcome, welcome our guests, and may God bless.
Basi kanisa tutakwenda kusimama, wageni wetu mtaketi.
So as a church, we will stand and our guests will stay seated.
Kama kanisa tutakwenda kuwakaribisha wageni, tafadhali wenyeji tusimame.
And as a church, we'll welcome our guests. Please stand.
Kwa heshima kubwa tutakwenda kuwakaribisha kwa wimbo wetu
With great honor, we will welcome our guests with our special song.
na makofi makubwa ya shangwe.
And we'll clap our hands.
Haleluya. Karibu waimbaji.
Tuwakaribisha wandugu kwa jina la Yesu. Tuwakaribisha wandugu kwa jina la Yesu. Tuwakaribisha wandugu kwa jina la Yesu. Karibu, karibu wandugu, na Mungu awabariki. Kuwa pamoja nasi miaka yote. Karibu, karibu wandugu, na Mungu awabariki.
Amen.
Ni muda mzuri wa ushuhuda,
It's a good time for testimony.
lakini sikupata karatasi yoyote kwa yule ambaye anahitaji kushuhudia.
But I did not receive any papers for anyone that wanted to testify this evening.
Basi tutakipitisha kipindi hicho.
So we will pass that.
Tutakwenda kumwalika sekretari wa kanisa
We're going to welcome the secretary of the church for the announcements for the week.
kwa matangazo ya wiki. Karibu na Mungu akubariki.
Welcome and God bless you.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
All children years 12 and above must stay in the auditorium during Sunday service.
Watoto miaka 12 na kuendelea wanapaswa bakie ndani ya auditorium.
Please remember to bring your Bible, pen, and notebook every Sunday.
Kumbuka kuleta Biblia yako, bike pamoja na kitabu cha kuandikia.
Those who want to be baptized must register with Samson after service.
Wale wanaotaka kubatizwa wanaweza wakajiandikisha na Samson baada ya ibada.
Samson, raise your hand. WCWC church members who would like to be added to the church WhatsApp group, please see Sister Christina or me after evening service.
Wanamemba wa WCWC, kama unataka kujiunga kwenye group ya WhatsApp, unaweza ukaniona mimi ama dada Maria.
Tuesday, there will be our standard 8 p.m. WCWC Bible study and prayer meeting.
Siku ya pili kuna meeting ya mafundisho ya Biblia pamoja na maombi, inaanza na saa 2.
This meeting is available via Zoom.
Inapatikana kwenye mtandao wa Zoom.
And if you would like help how to get into it, please see Sister Christina or me after evening service.
Na kama unataka kujiunga na haujui, unaweza ukaniona mie au dada Maria.
On Thursday is our standard youth meeting.
Siku ya 4 ni meeting ya wa vijana.
The 7 p.m. meeting is held at Brother Julius and Sister Amanda's home.
Inaanza na saa 1, itakuwa kwa kaka Julius na dada Amanda.
And if you're not able to attend face-to-face, it's available via Zoom.
Na kama huwezi kufika pale nyumbani, unaweza ukatukuta kwenye mtandao wa Zoom.
On Saturday is our standard prayer session.
Siku ya posho ni maombi.
Both north and south areas will meet at Mama Femina and Mama Siminga's home.
Waku North wanakutana kwa Mama Simbenga, waku South kwa Mama Femina.
And both sessions start at 9 a.m.
Na maombi yote inaanza na saa 3 ya asubuhi.
For all those in need of a prayer request, please write down your request and drop it in the requested in our blue box at the end of the church over there.
Kwa wote ambao wanao mahitaji, unaweza ukaandika kwenye karatasi, unaiweka kwenye blue box ambayo iko kule nyuma.
And all submitted requests will only be seen and read by our pastor.
Na tunapana mahitaji yote kwa pastor ili aiombe.
There will be a WCWC board meeting on the 5th of May.
Kutakuwa board meeting tarehe 5 wa mwezi wa 5.
The 7 p.m. meeting is held here at the Bethel facility.
Itakuwa na saa 1, itakuwa hapa kanisani.
Also, as a reminder, WCWC Leadership Group meeting is going to happen May 6th.
Tena tunakumbusha meeting ya viongozi itafanyika tarehe 6 mwezi wa 6 wa 5.
It's going to be at 7 p.m. and it will be held here at the Bethel facility.
Itaanza na saa 1, itakuwa hapa kanisani.
Amen.
Barikiwe sana.
Barikiwe sana karani wetu.
Be blessed.
Amen. Basi tunaendelea na ratiba yetu.
We're going to continue with our program.
Ni muda mzuri wa kutoa sadaka.
It's a good time to give our offering.
Andaa sadaka yako.
Prepare your offering.
Tutaanza na sadaka ya watoto, sijui kama watoto wako.
We will start with the children's offering.
Basi kama kuna sadaka ya watoto utadumbukiza moja kwa moja katika kikapu cha sadaka kitakachopita, na tunaendelea na sadaka yetu ya kawaida.
So you just put it in the same bin that's coming around, and we'll continue with our regular offering.
Watoto hawatazunguka kwa sababu tunao wachache.
The children will not go around this time.
Basi tutakwenda kumwinua mtumishi wa Bwana,
We're going to ask the servant of God, our love, Brother Barak,
mpendwa wetu, mzee wetu Baraka, kwa ajili ya maombi ya sadaka.
to pray for the offering.
Bwana akubariki.
May God bless you.
Thank you. Let's bless the Lord and let's pray for the offering.
Basi tuombe sadaka.
If you have it in your hands or you have it in your phone, wherever you have it, just hold it. I want us to bless.
Kama uko nayo kwenye simu au uko nayo mkononi, unaweza tukaishika.
I think Givelify is a place as well.
Unaweza kutoa hata kwa Givelify.
All right, let's pray.
Tuombe.
Father, in the name of Jesus Christ, we give you praise and we give you glory this afternoon. Lord, there is none like you. You are the Lord who was, you are the Lord who is, and you are the Lord who is to come. We thank you for your provision for each one of us. Lord, my Father, you provided for us. You've taken care of us, Lord.
You've opened up doors for us, and even they that are still seeking, Lord, they have your word for what you're going to do. Father, we hold our offerings in our hands as a gift, O Lord, my Father, to say thank you. Lord, my God, we want to say thank you for what you have done. And we pray in the name of Jesus Christ that the need of the brethren, the need of the church, the need of the house of God shall be met. We give you praise and want to say thank you for this which you've done and for what you continue to do. We bless this offering. We ask that it may bless the kingdom of God, and that, Lord, it will bring souls unto you more and bring healing to many lives. We thank you and we bless you in Jesus' name. Amen.
Amen. Let's clap our hands, let's clap our hands. Tupige makofi, tupige makofi, tukimshukuru. I have a very big
Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you for coming.
Asante kwa ujio wenu.
God is good.
Mungu ni mwema.
How do you say that God is good in Liberia?
Well, it's different languages, so I can't say.
Any from Liberia?
Apo Yeswa throw.
Apostle?
Apo Yeswa throw.
Can you clap your hands for this language here?
Hapo Yesu tupige makofi.
How is it in Uganda? One language in Uganda.
Aje in Uganda.
Mukama yeebazibwe.
Mukama yebazibwe.
Kama Uganda.
How about in Central Africa, in Sango?
Sasa kule Sango.
Kijiswalwe in Sango.
Kiji kwa?
Iki?
Kwa?
Il vous demande si on dit Dieu soit loué, comment on peut dire dans votre langue?
Merci Nanzapa.
Huh?
Merci Nanzapa.
Maisi Nazapa?
Yes.
Okay.
Amen. Amen. Sifa kwa Bwana. Amen.
Good, good, good.
Amen.
How do you say it in Kenya? Not Swahili, not another, just
Nyasaye ber.
Nasa?
Barak, help me. Let's do it together.
Nyasaye ber.
Nyasaye ber.
Nyasaye ber.
Amen.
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 How do you say that in Kibembe?
Unasemaje Mkibembe?
Mwene ng'ombe angibwe.
Eh?
Mwene ng'ombe angibwe.
Mwenyewe wangu.
Mwene ombe angibwe.
Amen.
Amen.
Wow. How about in Kifuleru?
Je, Mkifuleru?
Huh?
Rurema ahuzibwe.
Rurema ahuzibwe.
Amen.
Amen.
In South Africa, some in Zulu.
What are we saying? God is good. God is good. In Zulu.
In Zulu.
uNkulunkulu umuhle.
Inkulunkulu.
uNkulunkulu, uNkulunkulu.
Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness. This is so beautiful.
Hii inapendeza sana.
Can you give the microphone to Pastor? Because we need to hear that.
uNkulunkulu umuhle.
Unkulunkulu umuhle.
Amena.
Hallelujah.
Amen.
Mama Fifi in Kinyarwanda.
Oh, sasa Mkinyarwanda.
Cyo kuvuga ngo ikiza. Icyubahiro ni icy'Imana.
Icyubahiro ni cy'Imana. Hallelujah.
Amen.
Nzambe akumisama. Nzambe akumisama.
Nzambe akumisama.
Amen.
Amen.
I wish if Ghanaian was here today. All is good.
Amen. Yote ni mema.
We are so happy to have different people
Tunashukuru kuwa na watu tofauti ambao wanamwabudu Mungu mmoja.
worshiping one God. And this is how heaven looks like.
Na hivi ndiyo mbinguni inafanana.
Every tongue, tribe, race
Kila ulimi, kila rangi watakuwa mbele za Bwana.
will be represented before the Lord. Men and women will be before the Lord.
Wamama na wababa mbele za Bwana.
How beautiful it is.
Si itapendeza sana.
God is good.
Mungu ni mwema.
So we are in the Gospel of John.
Tuko kwenye Injili ya Yohana
And the youth, I think you have your notes.
na nadhani mko na vitabu vyenu na manoti, mko na bike
You have your pen. And you are ready.
na uko tayari.
Amen.
Amen.
Everybody ready?
Kila mtu uko tayari?
So we will go to John chapter 17.
Tunaenda kwa Yohana 17.
So we will read from verse 1.
Tutaanza kwa mstari wa kwanza.
So we will allow Sister Flora to read for us in Swahili.
Tutamuomba dada Flora tusomee Kiswahili.
So I can go from Swahili to English to French to Luganda to any language.
So naweza enda Kiswahili, French, Luganda, kila lugha.
As long as you allow me to jump like that.
Kama mtaniruhusu tu kuruka hivyo.
From verse 1.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Yohana 17:1 inasema, maneno hayo aliyosema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote waliompa awape uzima wa milele. 3. Na uzima wa milele ndio huu, wajue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. 4. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia.
That's fine. That's fine. I think 5 is fine. God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
I have made your name known to those who... From verse 1. So now,
Sasa.
oh, you can read. You read, read.
So now, Father, oh, back, okay. So now, Father, glorify me in your own presence with the glory that I had in your presence before the world existed.
Before the world. Go ahead. Oh.
For you granted him authority over all people, that he might give eternal life to all those you have given him. Now this is eternal life, that they know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. I've brought you glory on earth by finishing the work you gave me to do.
By doing what?
Finishing the work you gave me to do.
By finishing the work you gave me to do. Very important.
Kwa kumaliza ile kazi ambayo umenipatia kufanya, hiyo ni ya muhimu sana.
You should write that down.
Ungeiandika hiyo.
To finish.
Kumaliza.
To start is something,
Kuanza ni kimoja
and the finishing is something else.
na kumaliza ni kitu kingine tofauti.
Most of people start,
Wengi wanaanza,
get stuck,
wanakwama
and quit.
na wanaishia pale.
But the Bible is saying,
Lakini Biblia inasema, na huyu ni Yesu,
and this is Jesus, he started
alianza
and he finished
na akamaliza
what they gave him.
yale ambao walimpatia.
He did the assignment
Alifanya ile aliyeambiwa kufanya.
as it was,
Na naomba leo hata kama nizungumze maneno marefu, lakini ukamate hii.
but take this one. Are you ready to finish what you started?
Uko tayari kumaliza yale ambayo umeanzisha?
Did you finish the assignment they gave you?
Je, ulimaliza lile ambayo walikupatia kufanya?
Because if you don't finish what they gave you,
Kama umalizi kazi ambayo walikupatia,
nobody will trust you with another assignment.
hakuna mwenye atakuamini kufanya ingine kazi.
Until you finish what they gave you,
Ni mpaka umalize ile kazi ambayo walikupatia.
no one can give you another responsibility when you fail with the first responsibility.
Hakuna mwenye atakupatia Jukumu ingine kabla hujamaliza ile ambao wamekupatia.
And this is the problem even in our society.
Na hii ni tatizo pia kwenye society yetu.
Even at work,
Hata kukazi
it is easy for believer to cry for promotion.
ni rahisi sana kwa waamini kuomba mapromotion au kuinuliwa ndani ya kazi.
It is easy for believer to cry.
Ni rahisi sana kwa waamini tu kulia
It is easy for believer to ask, God, where are you?
na kusema Mungu uko wapi?
But it is difficult for believer to understand that what it was given to them was done.
Lakini ni vigumu kwa waamini kujua ya kwamba yale ambao walipata ilikuwa imemalizika.
You ask for promotion.
Unaomba promotion,
Are you really doing what you're supposed to do?
lakini kweli uko unafanya kile ambacho unapaswa kufanya?
Promotion is given to people who do more than even their assignment.
Promotion inapanwa kwa wale ambao wanafanya zaidi na ile kazi yenyewe walipatiwa, walipewa.
It's not how long you have been in that company.
Haiko kwa sababu ya muda ambao umefanya kwenye hiyo company.
It's easy to spend 100 years in a company and you'll never get any promotion.
Ni rahisi kufikisha miaka 100 ndani ya kazi na bado haujakuwa promoted.
And someone comes just in 3 months,
Na mtu mwingine anakuja na miezi 3 tu
shows the capacity
na wanaonyesha ile nguvu, uwezo,
and be promoted.
na wanakuwa promoted.
And then you cry.
Na sasa unaanza kulia
And you call it,
na
what? How do you call it?
unaitaje?
Some call it racism.
Wengine wanaita racism au ubaguzi.
Is what? Discrimination.
Ubaguzi.
Jesus is given the mission.
Yesu alipana hii kazi.
So, John chapter 17, verse 1 to 5,
Yohana 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Jesus prays to be glorified.
Yesu anasifiwa
He prays.
anaomba kuwa kutukuzwa ili atukuzwe.
Yes, to be glorified. But the Bible tells us that he finished his assignment.
Lakini Biblia inasema alimaliza kazi yake.
Amen.
Amen.
Now, if you go down, you will find that Jesus prayed for his disciples.
Ukishuka chini utapata kwamba Yesu aliombea wanafunzi wake.
And he didn't only pray for his disciples,
Na hakuombea tu wanafunzi wake,
but he prayed for all believers.
lakini aliombea pia waamini wote.
Why praying for believers?
Kwa nini awaombee waamini?
Because he prayed even for those who will come after those who believed.
Aliombea hata wale ambao watakuja baada ya wale ambao wanaamini sasa.
What is the secret here?
Siri ni nini hapa?
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
We grow every day.
Tunakomaa kila siku.
And whenever you stop to grow,
Na
tunakomaa kila siku.
we grow every day. Sorry,
Na kila wakati ambapo tunasimama kukomaa,
and when we stop growing,
tunakuwa tuko tayari kuondolewa.
we are ready to be taken away.
Kwa sababu Kristo hatakubali
Because Christ will not allow
ukue traffic jam.
that you be a traffic jam.
Hello? Muda wote
At all time,
ambapo utajikuta ya kwamba huna tena cha kuchangia,
that you don't have anything else to add,
lazima Bwana wa kazi
the God of work,
atakuondoa.
he will take you out.
Sijui atakupeleka wapi,
I don't know where he will take you,
lakini atakuondoa.
but he will take you out.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Kwa Kwa sababu asipokuondoa
Because if he doesn't take you out,
utawafanya wafanyakazi wazuri
you will allow for other workers
wawe wafanyakazi wabaya.
to be bad workers. So good workers to be bad workers.
Hello? Hello? Shabaha ya Yohana kuandika injili hii,
The purpose of John writing this gospel,
alitaka watu ambao watakaoisoma
he wanted for the people that will read it
watambue ya kwamba Yesu ni Masia.
to understand that Jesus is the Messiah.
Na kitu ambacho Yohana anafanya,
And the thing that John is doing,
anafanya utofauti
he's making a difference
na kuonyesha ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu wa ukweli.
and to show that Jesus Christ is the true God.
Anaonyesha ya kwamba pia Yesu Kristo kwa sababu ni Masia, ni kusema ya kwamba ni Mungu 100%
He shows that Jesus Christ, because he's the Messiah, is to say that he's God 100% and he's also a human being 100%.
na ni binadamu 100%. Sisi wote tunajua ya kwamba Mungu ni roho.
We know that God is spirit.
Mungu hawezi kufa.
God cannot die.
Na mahali ambapo anapokaa ni mahali ambapo kuna mwanga, hakuna binadamu anaweza kutazama ndani ya mwanga huo.
And where he is seated, there's a great light that no human being can look at that light.
Na tunajua ya kwamba Mungu ni pendo.
And we know that God is love.
Na kwa hiyo kwa sababu ni pendo,
And because God is love,
wakati Kristo alikufa na akafufuka,
when Jesus died and was resurrected,
akakamata pendo hiyo hiyo
he took that same love
na akaipatia kanisa,
and he gave it to the church
ili kanisa ipate kuenda
so that the church may go out
na kufanya wanafunzi wa Kristo.
and to make disciples of Christ.
Kwa hiyo nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba wewe na mimi tuko na pendo.
So I want to tell you tonight that you and I, we have love.
Kwa sababu ya nini tuko na pendo?
Why do we have love?
Ni kwa sababu kuna jehenamu na kuna mbingu.
It's because there is hell and there is heaven.
Wale ambao watakao muamini Kristo
Those that will believe in Christ,
watakaa ndani ya mbingu, lakini wale ambao watakataa
they will stay in heaven. Those who will reject,
wataenda ndani ya moto wa milele.
they will go into hell's fire.
Sasa Mungu anatuvika upendo huo,
So now God is covering us with his love.
anatufundisha ya kwamba kuna mahali ambapo ni pabaya zaidi,
And he shows you that there's a place that is worse.
alafu anatuambia kwamba enendeni ulimwenguni kote
And he tells us, go throughout the world
mkawafanye watu wote
and make people to be my disciples.
kuwa wanafunzi wangu, kwa sababu roho yangu ni kuona ya kwamba watu wangu wote
Because my spirit is to see, or my heart is to see that all people that are created in my image to find rest.
walioumbwa katika picha yangu wapate pumziko, na hiyo pumziko iko ndani ya Yesu Kristo.
And that rest is in Jesus Christ.
Huo huo upendo ndiyo ambayo itakufanya wewe kuondoka mahali ambapo uko,
That same love is what will allow for you to get out from where you are
ukaenda ukachangia injili pamoja na mtu mwingine asiyemjua Kristo.
and go and share the gospel to someone who does not know Christ.
Kumbuka ya kwamba kusikia Kristo ama kutosikia Kristo haitakufanya wewe kwenda mbingu.
Remember that to hear Christ or not to hear Christ is not what's going to make you not go to heaven.
Ukijua sheria
If you know the law
ama haujui sheria, haikatazi sheria kukuhukumu.
or you don't know the law, it doesn't forbid the law from disciplining you,
To judge you, right?
to judge you.
Ama unajua ama haujui, haitakataza sheria kukuhukumu.
Or you know, or you don't know, it will not forbid the law from judging you.
Utaklik?
Will you click?
Okay. Siku moja nikaenda Walmart.
One day I went to Walmart.
Nikatoka ndani ya bathroom.
I left the bathroom.
Lakini nikamkuta mama iko na vijana wake wawili.
But I found a mother, she had two children.
Alafu nika complain.
And I complained.
Nikasema hawa watu wa Marekani pia mko aje?
And I said, well, you Americans, why are you this way?
Sasa wamama pia mu bathroom za wababa.
Why are the women in the men's bathroom?
Si nikwambia kwamba nikatoka.
And then I told you I got out.
Lakini sikukwambia kwamba niliingia.
But I didn't tell you that I went in.
Nilikwambia tu nikatoka.
I just told you that I got out.
Si nimeacha mina judge.
And so I judged.
Wakati nitoka nje
When I went outside,
nikaangalia kwenye sign.
I looked at the sign.
Kumbe nimetoka katika choo cha wamama.
I had left the women's bathroom.
Kwa mafasilio
In other words,
utaklik hii link hapa.
so if you want to know more, you'll just click this link
Alafu itakupeleka kwenye mafasilio zaidi.
and it'll take you to further.
Kuna jinsi ambayo tunaweza kuwajaji watu
There's a way that we can judge people
wakati ambapo hatungewajaji.
when we would not have judged them in the first place.
Badala ya kuwasaidia
Instead of helping them,
ama badala ya kuwajulisha,
instead of letting them know or telling them, we judge them.
tunawajaji. Jambo la pili, unaweza fikiria kwamba unajua, kumbe haujui.
The second, you may think that you know, but then you don't know.
Katika Yohane hii
In this Gospel of John,
utakuta maneno ambayo ni makubwa zaidi kama vile ufalme wa milele
you'll find big words such as the kingdom of heaven, of Israel, or eternal life,
ama uzima wa milele ambayo uko nao.
that you have.
Unajua kuna jinsi ambayo Wakristo tunafikiri ya kwamba tuko nasubiri kwenda mbingu.
You know, a lot of us Christians say that we're waiting to go to heaven.
Unafikiri ya kwamba ufalme wa Mungu yani ni kitu ambacho uko naenda, uko na kiendea.
You think that the kingdom of heaven is something that you're making your way towards.
Lakini kumbuka ya kwamba wakati ambapo unampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako,
But remember, when you receive Christ to be your Lord and Savior,
unapokea mbingu, mahali ambapo
you receive heaven, where you stay.
unakaa mahali ambapo ni pa mbingu.
You stay in heaven.
Halo? Halo? Wewe uko duniani,
You are here on earth,
lakini wewe sio wa dunia hii.
but you are not of this world.
Kwa maana Masia yu ndani mwako
Because the Messiah is in you, it means that
inamaanisha hivi ya kwamba ushindi
the power or the victory
u ndani mwako, hata kama ushindi huo haufikirie kamilifu.
is inside of you. Even if you don't think about that victory.
Ushindi wako haitokani na vyenyewe uko navyo.
Your victory does not depend on the things that you have.
Ushindi wako unatokana na nani ambayo uko naye.
It depends on who it is that you have.
Nitarudilia hiyo.
I'll repeat this.
Ushindi wa Mkristo
The victory of a Christian,
haitokani na pesa kwenye bank account.
it doesn't depend on the money that they have in their bank account
Haitokani na achievement ambazo umezifikia.
or the achievements that they've made.
Lakini ushindi wako unatokana ukijua
But your victory, it depends on if you know
nani ambaye yu ndani mwangu.
the person who
Is in you.
Alafu utatembea katika imani,
And then you will walk in faith
kwa maana unatambua ya kwamba
because you understand that
ambaye yu ndani mwangu ni mkubwa.
the one who is inside of me is greater.
Kama ni mkubwa, ni kusema mimi nimeandaliwa kufanya mambo makubwa,
And if he's greater, it means that I've been prepared to do greater things
kwa sababu niko na mkubwa,
because I have someone who is greater.
nina uwezo na mamlaka, kwa sababu ufalme wa Mungu ndani mwangu,
I have the power and the ability because the kingdom of heaven is in me.
kwa sababu mfalme wa huyu ufalme ndani mwangu,
Because the kingdom of this king is inside of me.
niko na nguvu kufanya zaidi ya yale ambayo wengine walifanya.
I have the power to do more than what others have done.
Yesu ni mwanga,
Jesus is light.
na akasema ya kwamba
And he said that
nimekujulisha kwa watu.
I have shown you to the, I have made you known to the world or to the people.
Mstari wa 3 nasemaje?
What does verse 3 say?
Now this is eternal life, that they know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. How are they going to know him
Aje watamjua
if you don't go to them?
kama wewe au waendee.
Now you are asking me a question. I can see your heart.
Sasa unaniuliza swali, ninaona roho yako, moyo wako, au kututuma.
You didn't send us. Well, I'm sending you now.
Sasa ninawatuma,
No excuse.
hakuna excuse.
Go and tell them about Jesus.
Wende waambie kuhusu Yesu, wende waambie
Go and tell them about the power of God.
kuhusu nguvu ya Bwana, wende waambie juu ya upendo wa Mungu, wende waambie juu ya nuru, wende waambie juu ya huu upendo.
Go and tell them about the love of God. Go and tell them about the light. Go and tell them about this love. Go, go, go.
Wende, wende, wende.
There are people who are lost
Kuna watu ambao wamepotea na wanahitaji nuru kuona,
and they need the light to see. Because where there is light,
kwa sababu fasi ambapo kuna nuru
darkness cannot stand.
giza haiwezi ikasimama.
And this light is different from the light that you see here.
Na hii nuru iko tofauti na mwangaza ambao tunauona hapa,
Because the Bible says that in his life,
kwa sababu Biblia inasema ndani ya maisha yake kulikuwa nuru.
there was light. That means when you receive the life of Jesus,
Hiyo inamaanisha ukipokea maisha ya Yesu Kristo
you receive the love of God.
unapokea upendo wa Bwana,
You receive the light of Jesus.
unapokea nuru ya Yesu.
Because even John the Baptist
Hata Yohana Mbatizaji
testified about this light, but
alishuhudia juu ya ndani yake, lakini yeye hakukuwa hiyo nuru.
himself was not that light.
Alishuhudia hiyo nuru, lakini hakukuwa hiyo nuru.
Many people are in darkness
Watu wengi wako ndani ya giza
and they are confused.
na wanachanganyikiwa.
That's why we have so many people
Ndio maana tuna watu wengi
in alcoholism,
ambao wako wanakunywa mapombe, wanafanya madrug,
drugs. They are confused with their identity.
hawajijui wao ni wanani, hawajui kama wao ni wa bwana au wanawake, hawajijui.
They don't know if they are men or they are women. They don't know. We are in a society that is totally confused
Tuko kwenye society ambayo imechanganyikiwa na inachanganya kila mtu,
and confuse everybody. But God has sent you to be his social media.
lakini Mungu amekutuma kuwa social media yake.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Today, social media has Taken over.
Leo social media imekamata kila kitu.
Believer can stay 1 week without praying.
Mwamini anaweza akafikisha hata wiki moja bado hajaomba, hata mwezi mmoja bila kuomba.
Even 1 month without praying. But tell a believer, today you will spend 1 hour without scrolling your phone.
Lakini mwambie mwamini, leo utafikisha hata saa moja tu bado hujaangalia kwenye simu.
Just 1 hour. This is a test.
Saa moja tu.
This is a test.
Hii ni mtihani.
Every believer who is here tonight,
Mwamini wote ambaye yuko hapa siku ya leo
today now, in order to spend 1 hour without scrolling your phone,
utafikisha saa moja bila kuangalia simu yako.
you need prayer and fasting.
Unahitaji maombi na mafungo.
I'm telling you,
Nawaambia,
you need, or maybe if you go to work
labda ukienda kazini na wanasema hatutaki masimu hapa,
and they say no phone here, that's when you leave it, but you're like, I'm looking for another job where they will allow me to have my phone,
hapo ndo utaiacha. Lakini utasema eti naenda kutafuta kazi nyingine pale ambao wataniruhusu niwe na simu yangu, tablet yangu, kompyuta yangu.
my tablet, my computer. Why?
Kwa nini?
It's a setup. It's by design.
Oh, ndio ambavyo wametengeneza hivi.
Because the world needs your attraction, attention,
Kwa sababu dunia inahitaji
your attention.
attention yako.
And they sell your attention.
Na wanaiuza hiyo kwa pesa nyingi sana.
Big money. You scroll, scroll, scroll.
Unaendelea ku scroll na wengine wako napata pesa kwa sababu ya wewe tu kuangalia kwenye simu.
And some people are making money out from scrolling. And we don't have even share.
Na hakuna hata vya kuchangia.
Nobody here has a share with Facebook, do you?
Hakuna mwenye anachangia hata kwa Facebook, kwa TikTok,
TikTok, do you? Everywhere.
kila fasi.
But Jesus is calling you
Lakini Yesu anakuita
to come back.
kurudia.
He has a mission that he has given you.
Yuko na misio ambayo amekupatia.
There is an assignment that he has given you.
Kuna kazi ambayo amekupatia.
And you must finish.
Na unapaswa umalize.
We must complete that.
Tunapaswa tumalize.
It's not only you, even me.
Sio wewe tu, hata mimi.
The same struggle you are going through,
Hiyo
I'm going through the same struggle.
hiyo yenyewe unayapitia na mimi ninayapitia.
We need to come back.
Sisi wote tunapaswa turudi.
We need to come back.
Turudi.
We shouldn't fear.
Tusiogope.
God has given us the spirit of love,
Mungu ametupatia roho ya upendo,
not the spirit of fear.
sio roho ya woga.
In leadership,
Kwa uongozi
we see John the Baptist introducing Jesus Christ.
tunaona Yohana Mbatizaji akimu-introduce nani Yesu Kristo,
He called him, "Behold,
na akamuita
the Lamb of God
nuru ya Yesu ya Mungu
who takes away the sins of the world."
ambao inaondoa dhambi za ulimwengu.
It's only Jesus Christ who can take the sins of the world.
Ni Yesu Kristo tu ambao anaweza kuondoa dhambi za ulimwengu, hakuna mwingine.
No one else. And without the forgiveness of sin,
Na bila hiyo msamaha wa dhambi
you will not see the kingdom of heaven.
hauwezi kuona ufalme wa mbingu.
We all need that repentance.
Sisi wote tunahitaji kutubu,
We need to repent.
tunahitaji kutubu.
That's the kind of leadership.
Hiyo ndio uongozi mzuri.
Jesus is not scared.
Yesu hakuogopa, Yohana hakuogopa,
John the Baptist is not scared. And this is how we should be even in our churches.
na sisi ndivyo ambavyo tunapaswa kuwa hata hapa kanisani.
Look at this.
Ona hii,
If I can fear that I have Pastor Andrew, in this church,
Kama naogopa hii, nina Pastor Andrew hapa,
I have Pastor Barak here.
nina Pastor Baraka na mwingine hapa na pastor hapa.
I have another one there. I have Pastor here. Imagine if I should fear that, oh, someone will take my church.
Oh, mimi niogope, oh, kuna mwenye ataiba kanisa.
Do you think that I can sleep?
Unadhani naweza kulala?
Can I sleep?
Naweza kulala?
I can't sleep.
Siwezi kulala.
Because I will be like, if Baraka doesn't take the church, then Dennis will take the church.
Kwa sababu kama Baraka akamati kanisa, then huyu atakamata kanisa.
If not Dennis, then this one will take. No. No.
Hapana.
No. Be free.
Uwe huru.
The church is not mine.
Kanisa sio yangu.
I did not die for the church.
Mimi sikukufa kwa sababu ya kanisa.
Jesus Christ died for the church.
Yesu Kristo ndiye alikufa kwa sababu ya kanisa.
He is the chief pastor.
Yeye ndio pastor mkuu.
He is the only one who has the church in his hand.
Yeye ndiyo yule ambayo yuko na kanisa ndani ya mikono yake, sio mimi, sio mimi.
Not me. Not me. When John the Baptist introduced Jesus,
Wakati Yohana Mbatizaji alimintroduce Yesu,
it was now time for Jesus also to introduce John the Baptist
ilikuwa tena muda wa Yesu kumuintroduce Yohana Mbatizaji,
and say, among all those who were born
na akasema kwa wale wote ambao wamezaliwa
from women, there is no one greater than John the Baptist.
kwa mama, hakuna mkuu kama Yohana Mbatizaji.
I praise you. I praise you.
Ninakusifia wewe, ninakusifia, unanisifia.
You praise me. I honor you. You honor me.
Ninakuheshimu, unaniheshimu.
Whatever a man will sow, it's a principle.
Yale ambao mwanadamu atakaye ipanda ndiyo atakaye.
That's what you reap. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Church, we have to sow a seed
Kanisa, tunapaswa tupande mbegu
in those people who are struggling there.
kwa hao watu ambao wanapitia matatizo mengi kule nje.
We must go outside this church.
Tunapaswa tuende nje ya kanisa.
This church is not the end of everything.
Hii kanisa sio mwisho wa kila kitu.
Where you are working,
Pale ambapo unapotumika, marafiki yako kule nje, wafanyakazi wenzako, hata wanafunzi wenzako, uambie kuhusu Yesu.
your friends where you go, your colleagues where you go, your fellow students where you go, tell them about Jesus. Tell them that Jesus died for them.
Uambie kwamba Yesu alikufa kwa ajili yao.
Tell them that they need repentance and receive the free gift of salvation
Uambie kwamba wanahitaji kutubu ili wapokee zawadi ya wokovu
to receive eternal life.
na kupokea uzima wa milele.
Because one day, there is a day, there is a day, there is a day.
Kwa sababu siku moja, kuna siku, kuna siku, kuna siku,
Maybe it's after this preaching.
labda ni baada ya hii mahubiri, sijui,
I don't know. But the Bible says that there is a day
lakini Biblia inasema kuna siku
of judgment.
ya hukumu.
How will you feel?
Utajisikiaje
Your best friend go to hell
rafiki yako anaenda kujehanamu na wewe unaenda mbinguni?
and you go to heaven. How will you feel?
Utajisikiaje?
How will you feel when you go to heaven
Utajisikiaje ukienda mbinguni na mama yako anaenda jehanamu?
and your mom go to hell? How will you feel?
Utajisikiaje?
How will you feel?
Utajisikiaje?
Someone you preached
Mtu ambao unamhubiri
go to heaven,
anaenda mbinguni
and when you come before the Lord and say, I never knew you.
na wewe ukija mbele za Bwana anasema sikujui.
Are you ready to finish the work?
Uko tayari kumaliza hiyo kazi?
In chapter 1,
Katika chapter ya kwanza,
the Word of God became flesh.
neno la Bwana likavaa mwili.
In chapter 2,
Sura ya pili
we see Jesus changing wine into water into wine.
Tunaona Yesu akibadilisha maji kuwa divai.
In chapter 3,
La tatu,
we have the story of the man of God called Nicodemus.
tunasikia historia ya mtu wa Mungu ambaye anaitwa Nicodemus.
And Jesus tells him that you must be born again
Na Yesu akamwambia unapaswa kuzaliwa mara tena
in order to inherit the kingdom of God.
ili upate uzima wa milele.
We shared about chapter 4,
Tulichangia kuhusu sura ya 4,
about the woman at the well,
yule mama
the Samaritan woman.
ule mama Msomali.
Chapter 5,
Sura ya 5,
we have Bethsaida.
Pale Bethsaida.
This is a miracle
Hii ni miujiza ya Mungu ambayo Yesu alifanya pale.
performed there. Chapter 6,
Sura ya 6,
Jesus is doing miracles of feeding 5,000 people.
Yesu aliwalisha watu 5,000.
Chapter 7, we see people are confused about Jesus.
Sura ya 7
They don't know if it is Jesus or not Jesus,
tunaona watu wanachanganyikiwa, wajui kama Yesu ndiyo Yesu ama hapana,
because the chief priests are trying to arrest him.
kwa sababu wale wa kuhani walitaka kumkamata.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, if we can jump to chapter 19,
Tukiruka ku sura ya 19 tunaona msalaba
we see the cross, and then we see people accusing Jesus.
na tunaona watu
Wakimshtaki.
wakimshtaki Yesu.
Yesu amemshtaki
They have accused Jesus and said that
wakisema ya kwamba alisema ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
he said that he is the Son of God.
Wakuhani wakuu walimchongea Yesu mambo mengi,
The Pharisees, they accused Jesus of many things.
lakini Pilato akasema ya kwamba sioni kosa yoyote ile.
But Pilate said, I don't see any issues here.
Akasema kama huoni kosa tutakuonyesha kosa.
And they said, if you don't see it, then we will show it to you.
Alisema ya kwamba yeye ni mfalme
He said that he is king.
na anakuja kupindua ufalme wa Roma,
And he's coming to take over
the Roman Empire.
the Roman Empire.
Je, huyo hajafanya makosa?
So hasn't he done wrong?
Waroma waliposikia ya kwamba hivyo ndivyo ambavyo anavyosema,
When the Romans heard that that is what he said,
wakamuuliza, je, wewe ni mfalme?
they asked him, are you king?
Biblia inasema ya kwamba kuna mahali Yesu akafika akanyamaza kimya.
The Bible says that there's a time when Jesus just kept quiet.
Wakamsulubisha
And they killed him.
kwa mambo makubwa mawili haya.
Or they accused him of these two big things.
Kwa sababu alisema ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu
Because he said that he is the Son of God, and he said that he is king.
na akasema ya kwamba yeye ni mfalme. Wakamsulubisha akafa.
And they killed him. And he died.
Je, unafikiri ya kwamba kufa kwake ndiyo ilikuwa mwisho?
Do you think that his death was the end?
Aliacha kawaaga.
He said goodbye to his disciples.
Akasema ya kwamba nitalibomoa hekalu hili
And he said that I will break this temple, and in 3 days I will rebuild it.
na katika siku tatu nitalijenga. Wakafunga,
And they closed it.
wakazuia, wakaweka mawe, wakaweka minyororo.
And they tried to prevent him from getting out. They put chains and they put a rock in front of his.
Lakini mwisho wake
But at the end,
akafanya nini?
what happened?
Akafanya nini?
What did he do?
Akafufuka.
He was resurrected.
Nini ndiyo ambayo inakuambia?
What am I telling you?
Chochote kile ambacho Mungu alisema ndani ya maisha yako,
Whatever it is that God has spoken over your life,
haijalishi una maadui wangapi,
it doesn't matter how many enemies you have.
alichokiahidi Mungu,
Whatever God has promised, because he is faithful,
kwa maana ni mwaminifu, kila kazi yote nzuri aliyoianza,
every good work that he has started, the Bible says that he will finish it.
Biblia inasema ya kwamba ataimalizia, ataimalizia.
He will finish it.
Hakuna kazi ambayo Mungu atakayoianza ndani ya maisha yako
There's no work that God will begin in your life
ambayo Mungu hatamalizia.
that he will not finish.
Kitu kimoja tu,
Just one thing,
wewe ukilala usingizi.
if you sleep.
Ukilala usingizi, hakuna kitu ambacho kitatokea.
If you sleep, there's nothing that's going to happen.
Je, Kristo akikutumana leo,
If Jesus sends you out today,
kwa sababu ameshakutumana, ninarudilia tu kusema Kristo anakutumana
because he's already sent you, I'm just repeating it by saying, Jesus is sending you out.
na material uko nayo.
The materials you have.
Ukishindwa kuelewa chochote kile,
If you fail to understand anything,
nenda kasome Yohane.
go and read the Gospel of John.
Ukielewa Yohane,
If you understand John,
wewe ni mhubiri mkubwa.
you are a great pastor or preacher.
Utawahubiria wengine,
You can preach this to others.
utawaonyesha hii mwanga, hii upendo na uzima wa Kristo ambayo ni uzima wa milele.
And you can show them this light, this love, and the life of Christ, which is the eternal life.
Kwa maana narudi upesi.
Because he's coming back soon.
Je, kazi utakuwa umemalizia?
Will you have finished your work?
Talanta amekupatia,
The talents he's given you,
sijui kama amekupatia 5, sijui kama amekupatia 2, sijui kama amekupatia 1, lakini kila umoja amepata talanta.
I don't know if he's giving you 5, or he's giving you 2, or he's giving you 1. But everyone has been given a talent.
Na Mungu atubariki.
And God bless us.